Kwa hivyo mahali popote uliko, na kusalimia asubuhi ya leo, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba mwenye nguvu na utukufu, tunakuja mbele zako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako na kwa nguvu zako. Tunakuomba neema na kibali asubuhi ya leo. Tunaomba uweze kunena nasi kwa jina lako Yesu na kwa nguvu zako, Mungu wa majeshi. Bariki siku ya leo na ukaweza kunenea na mioyo yetu. Nabarikisha hata hii wiki, hata huu mwezi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba rehema zako na nguvu zako zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu. Ni asante Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua na kukutukuza kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini, amen. Haleluya. Nataka tusome neno la Mungu ili tusikie vile Mungu anavyotueleza kwa muda mchache, na Mungu atatubariki. Tutasoma katika kitabu ambacho ni cha Waroma. Tutasoma kitabu ambacho ni cha Waroma, tusikie Mungu vile anatunenea kupitia maandiko, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa sababu ya mkate anapokula, bali mwanadamu ataishi kwa sababu ya kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kama ungependa kuishi, kama ungependa kufanikiwa, kama ungependa kushinda mambo ya dunia hii, basi lazima uishi katika neno na ukule neno la Mungu, maana katika neno la Mungu kuna ushindi. Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha Waroma. Waroma ni kitabu cha Romans. Ni pale 6:23. 23 inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali kwa karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana mshahara ya dhambi ni mauti, lakini mshahara ambayo ni karama ya Mungu ni uzima wa milele na milele. Ndugu mpendwa, unayenisikiza, unayenisikia mahali popote uliko, Mungu anasema ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana kwa kila kitu ambacho huwa tunafanya kuna kuwaga na mshahara. Mtu hawezi kwenda kufanya kazi au aajiriwe kazi bila mshahara. Kila mtu anataka kazi ambayo iko na mshahara. Watu wanaangalia tena mshahara ambao ni kubwa sana, yaani malipo ambayo ni kubwa. Hakuna mtu anataka kufanya kazi ya bure, maana unataka kusaidika. Basi kama vile watu huwa wanatafuta kazi, wanafanya na wanalipwa, hivyo ndivyo Mungu naye anasema, kwa maana malipo ya dhambi ni mauti. Malipo, mshahara ya dhambi ni mauti. Na hii mauti tunaposoma katika maandiko inatuelekeza ya kwamba sio ile mauti tu ambayo ni ya kukufa ya mwili, bali ni mauti ambayo ni ya pili, ambayo ni Jehanamu, ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni moto wa milele na milele.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Hiyo inatuambia kwamba ukikuja katika mambo ya Mungu hakuna mambo ya bure. Kama vile wanadamu wakiwa hapa duniani hakuna cha bure, hakuna mambo ya bure. Maana katika dunia ukifanya kazi unalipwa. Kama ni mkulima akipanda mahindi yake, apande viazi, hiyo viazi lazima atakula. Hakuna kitu cha bure. Hivyo ndivyo Mungu basi anasema hata kazi ambazo huwa tunafanya sio za bure. Ufanye kazi mbaya sio ya bure, uwe mwema sio bure. Kuna malipo na kuna mshahara, lakini mshahara ya dhambi ni moto ya milele na milele, bali mshahara ambayo ni ya uzima wa Mungu, ya karama ya Mungu, mshahara ya wokovu ni uzima wa milele na milele. Na hapo ndipo neno linasema katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo 20 pale 14. Hebu sikia ndugu, neno linasema hivi, nitasoma. Na nikawaona watu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao watu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Hebu sikia ndugu mpendwa, ya kwamba nikaona wafu na nikaona wakubwa kwa wadogo, walikuwa wote wamesimama mbele ya kiti cha enzi, kiti cha hukumu. Mpendwa ndugu, wacha nikwambie leo hii neno linasema ya kwamba kuna kiti, kiti cha enzi, kiti cha ufalme, kiti cha hukumu ambacho kinatugoja baada ya dunia hii. Baada ya kifo kuna hukumu, kuna kiti ambacho tutahukumiwa, na kila mmoja atasimama katika hicho kiti cha enzi, kiti cha ufalme, kiti cha hukumu, na Mungu atakuwa katika hicho kiti. Na neno linasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, ya kwamba wafu wote waliokuwa wamekufa, wadogo kwa wakubwa, walisimama katika mbele ya kiti cha hukumu. Na tena neno linasema, na vitabu vikafunguliwa. Kule mbinguni kuna vitabu vitafunguliwa, na kuna kitabu kitafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Hebu nisikie ndugu mpendwa, ya kwamba wafu wote walihukumiwa kulingana na matendo yao. Matendo ya mtu ndiyo itakayomhukumu mwanadamu. Mungu hata hukumu mtu hata mmoja, ni matendo yako itakuhukumu. Matendo yako ndiyo itakuhukumu. Na ndiyo neno linasema hapa ya kwamba walihukumiwa katika mambo yaliyokuwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Kwa maana ukisoma sasa 13 inasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa watu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Na inasema mauti na uzima zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili.
Yaani hilo ziwa la moto. Haleluya! Hebu sikia ndugu mpendwa, ya kwamba sasa wakahukumiwa kila mtu kulingana na kadri na matendo yake. Hiyo ni kusema matendo ambayo huwa unafanya ukiwa hapa duniani, iwe mzuri iwe mbaya, utakuja kuhukumiwa. Na pale inasema, na ndipo nikaona mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Sikia, hiyo ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Kwa hivyo mauti ya pili au kifo cha pili, hicho ndicho ambacho ni moto ya milele na milele. Na ndiyo neno limetuambia mshahara wa dhambi ni kifo, na ni kifo ile ya pili. Maana kifo ya kwanza watu wote wanaweza kufa, hakuna mtu akufi. Kifo ya kwanza watu wote wanakufa, wema kwa wazuri, wabaya kwa wazuri, wote wanakufa. Maana kifo ya kwanza ni kifo ya mwili, lakini kuna kifo ingine ya pili ambayo hiyo ni hatari sana kwa mwanadamu, na hiyo ndiyo Mungu anasema ya kwamba kisha wakahukumiwa kila mmoja kulingana na matendo iliyokuwemo imeandikwa katika ya vitabu zile, na wakatupwa katika ziwa la moto ambayo wengi wanasema jehanamu, lakini linaitwa ziwa la moto. Ndugu mpendwa, unajua ni kwa nini Yesu alikuja? Yesu alikuja kwa sababu ya neno katika kitabu cha Yohana pale 3 pale 36 ya kwamba maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee ili kusiwe mmoja atakayepotea, ili yeyote amwaminiaye asije akachomeka, asije akaingia katika ziwa la moto, bali akaupate uzima wa milele. Hiyo ndiyo lengo, hiyo ndiyo manake Yesu alikuja ili usije ukaingia motoni, ili usije ukachomeka, ili usije ukaingia kwenye hukumu, kwa sababu hiyo hukumu itakuwa ni kali na ni moto kuliko ule wa Sodoma na Gomora. Moto wa Sodoma na Gomora ulikuwa ni moto wa siku moja tu au siku tatu, na ukapoa, ukachoma kila kitu ikaisha. Lakini moto ule wa milele ni moto ambao haiishi, moto ambao haiwezi kupoa. Sio moto kama ya gas, sio moto kama ya dunia hii ambayo huwa inawaka na inapoa. Hiyo moto ni moto ya milele na milele, moto isiyozimika. Na wale wanachomeka kule hawaishi kabisa, wanachomeka na hawaishi. Ni moto ambao inachoma hisia zako, moto inachoma hisia zako, haikuchomi unaisha, bali inakuchoma unasikia uchungu, nyama zinaanguka, nywele zinaanguka, lakini haukufi, maana kifo itakuwa imeshikwa mateka. Ni moto ambayo ni ya kuangamiza na kuhukumu kwa sababu ya matendo. Hiyo ndiyo maana Yesu alikuja ili watakaomwamini wawachane na dhambi wakaweze kuokolewa, kwa sababu moto ya jehanamu, moto ya milele iko.
Neno limetuambia mshahara ya dhambi ni katika moto ya milele na milele, lakini mshahara ya wokovu, ya utakatifu, ya kuachana na ulimwengu, kuachana na dhambi ni uzima wa milele. Ndugu mpendwa, hebu sikiliza. Sijui kama umewahi kufanya testi, umewahi kufanya testi na unachukua kidole yako unaingiza kwa moto ya jiko, hauwezi kukaa hata kwa sekunde 3 kwa sababu ni moto. Sasa hebu sikia, hiyo moto sio sekunde 3, hiyo moto haitakuwa miaka 3, hiyo moto itakuwa ni milele na milele kwa moto, kwa sababu ya matendo. Ndiyo neno limetuambia wakahukumiwa kila mtu kwa kadri na matendo yake, yale mambo alikuwa anafanya, zile kazi watu walikuwa wanafanya, vile watu walikuwa wanaongea, matusi, maringo, mienendo, hata mavazi. Watu walikuhukumiwa kulingana na matendo yao yote, maneno yao, kile wale walikuwa wanatenda, walihukumiwa. Ndugu mpendwa, kuna hukumu inayotungoja katika dunia hii. Watu wamefika mahali wamemkosea Mungu, wamekosa kukumbuka kuna hukumu. Watu wengine wanahongana, unakuta mtu ametenda jambo lakini anakimbia na anahonga viongozi, anahonga kule kwa koti ya kwamba anakosa kuhukumiwa. Lakini ndugu mpendwa, hauwezi kuhonga Mungu. Inawezekana umehonga kwa koti, inawezekana umetoa pesa ili usihukumiwe, ili ile mambo ulifanya isahaulike kwa koti, lakini hiyo kesi yako bado iko mbinguni na hauwezi kuhonga wala hauwezi kuharibu hiyo kesi, haiwezi kuisha, bali utubu, uachane na dhambi na ukiri hayo mambo. Ile hukumu ya mbingu, hukumu ya mwisho, hakuna tajiri na hakuna masikini. Hiyo hukumu hakuna mchungaji na hakuna kondoo, wote watakuja kuhukumiwa, na ni hukumu ya uhaki, tena hukumu ambayo haibagui, hukumu ambayo inafanyiwa sawa sawa kadri na matendo ya mwanadamu. Ndugu mpendwa, hiyo ni hukumu ambayo inatugoja. Ndio unaona ya kwamba dakika hii watu wamekosea Mungu, watu wamekosa kuogopa Mungu kwa sababu hawajali. Watu wamekosa kujali, hawajali uongozi hapa duniani, hawajali jela, hawajali polisi, hawajali bunduki, hawajali risasi. Wanasema hawatishwi. Lakini ndugu mpendwa, nikwambie kuna hukumu ambayo ni kubwa kuliko ya hapa duniani. Unaweza kujificha kwa wanadamu, unaweza kujificha kwa serikali, unaweza kujificha kwa usifiche, usionekane na viongozi au na watu wa dunia, lakini Mungu anakuona, na hiyo hukumu ndio itakuwa ni kali. Ndugu mpendwa, neno linatuambia kwamba watu walihukumiwa wote kulingana na kadri ya matendo yao, na inasema ya kwamba na iwapo mtu hakupatikana, hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hebu sikia ndugu, ya kwamba iwapo haukupatikana jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, oh, ulitupwa katika ziwa la moto, ndilo kifo cha pili. Sikia ndugu, ya kwamba kama jina lako halitakuwa limepatikana limeandikwa katika kitabu cha uzima, Neno linasema utatupwa katika ziwa la moto, mahali ambapo ni kifo ya pili. Hivyo ndivyo neno linasema. Mtu wa Mungu, hebu jiulize leo hii kama Mungu anaweza kutoa hizo vitabu, kama tunaweza kuingia kwa hukumu. Hebu jiulize kama unaweza kuokolewa leo hii, kama Yesu anaweza kurudi, unaweza kunyakuliwa leo hii, kama unaweza kujikuta umekufa, unaweza kwenda wapi? Uzima wa milele au moto ya milele? Angalia matendo yako, angalia vile unatenda, angalia rohoni yako. Hawezi kujidanganya. Unajua yale mambo unafanya, hata wewe haupendi, hata wewe hiyo mambo inakutia shaka, hiyo mambo inakutia wasiwasi. Unajua matendo yako. Ukifa leo utaenda wapi? Ukifa leo utaenda wapi? Usijidanganye, angalia moyo wako, matendo yako, hiyo mambo unafanya, hata wewe inakutia shaka. Hiyo mambo unafanya hata wewe haupendi, inafanya uaibike. Ndiyo maana unaifanya ukiwa umejificha. Unafanya hiyo mambo umejificha, unaongea hiyo mambo unajificha, hata simu unapiga ukiwa umejificha, hiyo mambo unaona ukiwa umejificha, unafanyia katika giza. Hiyo ni matendo ya dhambi. Ndugu mpendwa, kuna hukumu. Neno linasema ikiwa yeyote hakuwa amepatikana ameandikwa katika kitabu cha wasafi, kitabu cha watakatifu, oh, alitupwa katika ziwa la moto. Ndugu mpendwa, jiangalie njia zako kama ziko sawa, jiangalie ili usije ukatupwa katika lile ziwa ambalo ni la moto. Maana jehanamu iko, jehanamu iko, ndugu mpendwa. Wanadamu ni waongo, watu ni waongo, huwa wanakudanganya. Shetani ni muongo, huwa anakudanganya ati ya kwamba hakuna jehanamu, ya kwamba hakuna hukumu. Lakini nikuulize, hapa duniani kwani hakuna jela? Kwani hakuna hukumu? Ikiwa hapa duniani kuna hukumu, ukifanya kitu baya unashtakiwa na unatupwa jela. Hii ni dunia. Basi naye Mungu, basi kuna jehanamu, basi kuna jehanamu ya kiroho. Ukifanyia Mungu baya, ukose kutii Mungu, basi utashtakiwa na utahukumiwa na utarushwa jehanamu ambao ni moto. Hiyo ndiyo jela, hiyo ndiyo jela ya Mungu. Ndugu mpendwa, hebu sikia vile neno linasema, kwa sababu Mungu anatupenda, ndiyo maana Mungu anatunenea ili tusije hata yeyote atakayepotea. Na ni nani hao walio katika hiyo ziwa la moto? Hebu sikiliza ndugu, katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo 21 pale 8, Ufunuo 21 pale 8. Hebu sikia wale ambao watatiwa kule kwa moto, majina yao ndiyo hii. Sikiza kama utasikia jina yako. Neno linasema hivi, bali waoga. Namba moja ni watu ambao ni waoga. Waoga wote watatupwa katika ziwa la moto. Unaogopa kuokoka, unaogopa kutenda wema, unaogopa Kufanya kile Mungu anataka. Waoga watatupwa katika ziwa la moto. Watu wengine wasioamini, bali waoga wasioamini, watu wasioamini. Wewe hauamini Injili, unasema ya kwamba hiyo mambo mimi huwa siamini. Mungu anasema wasioamini, wasioamini Injili, wasioamini andiko watatupwa katika ziwa la moto. Kuna watu ambao wanajiongoza, wanasema hakuna Mungu, wanasema hakuna hukumu, wanasema hakuna moto. Mungu anasema watu wasioamini watatupwa katika ziwa la moto. Ndio Mungu anataka utubu ukaweza kuokoka na kuamini, ili usije ukatupwa kule. Watu wengine ni wachukizao, wachukizao, wauaji, wauaji wote watatupwa katika ziwa la moto. Watu dakika hii wamekuwa wauaji, wengine wanaua watoto na wanawatupa katika choo. Choo mingi zimekuwa ni kama makaburi ya kutupa watoto. Unaavya mimba, unatoa mimba, unaenda kule unafanya uasherati na mabwana ya wenyewe, halafu unaanza kuavya mimba. Wale wote wanaavya mimba, wanatoa mimba, ni wauaji. Na usipotubu na uokoke na ubadilike, wauaji wote watahukumiwa na watatiwa katika ziwa la moto. Tubu dhambi zako, wacha kuua. Wanawake wanaua, wanatoa mimba, wengine wanakunywa madawa wakisema wanapanga, lakini ni madawa za kuua watoto na kuua mbegu za Mungu. Wauaji wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wengine wanapewa pesa ati ndio waue, unalipwa ati ndio uue mtu. Hebu sikiliza mtu, hiyo kazi unafanya utakuja kuhukumiwa. Mungu anasema ni hatia na ni vibaya kumwaga damu. Mungu anachukia mikono ambayo inamwaga damu, haijalishi ni damu ya mtu mzima au ni mtoto au ni mbegu kidogo, bora iwe ni mwanadamu. Mungu anachukia, na ndio neno linasema wauaji wote watatiwa katika ziwa la moto. Dunia yetu imegeuka siku ya leo, na watu wamekosa upendo, watu wamejaa roho ya wanyama, roho ya kuua. Nasikia mtu anaua familia yake, mtu amekatakata mzee, amekatakata mama, ameua watoto na amejipiga risasi. Wengine wanajiua. Wote ambao ni wauaji watahukumiwa na kutupwa katika ziwa la moto. Hata wale wanajiua, ukijiua umeua Mungu, umeua mtu na utahukumiwa pia, kwa sababu hiyo mwili umepatiwa, hiyo uhai ni ya Mungu. Sasa yeyote ambaye anajiua, huyo anakuwa ni muuaji, maana ameua roho na nafsi yake, na wauaji wote watahukumiwa. Usije ukajiua, usije ukajinyonga, maana utakutana na hukumu ya milele na milele motoni. Neno linasema wengine, bali wasinzi wote watatiwa sehemu yao ambayo ni moto. Sikia, wasinzi, wale wazinzi, wazinzi ni watu washerati. Washerati wote watatiwa katika moto. Ndio Mungu alikuja Ndio Yesu alikuja ili watu wawachane na dhambi, maana mshahara ya dhambi ni moto, mshahara ya uzinzi, usherati, yaani unalala na mabwana ya wenyewe na wake wa wenyewe, hiyo ni uzinzi, na mshahara ya uzinzi ni katika moto. Wengine na wao wanaingia katika mambo ambayo ni ya ngono na hawajaoa, hiyo ni uzinzi, na hiyo itafanya uhukumiwe. Vijana wengi wameingia katika usherati, wasichana katika usherati, na wengine wanafanya ukahaba. Tubu dhambi zako, okoka na ubadilike, maana hiyo ukahaba na usherati itafanya uhukumiwe na utiwe katika ziwa la moto. Badilika njia zako, Mungu akuokoe ili ukaweze kuona uzima wa milele, kwa sababu wote watendao matendo kama hayo watakuja kuhukumiwa. Hakuna kitu cha bure hapa duniani. Unafanya kitu na hiyo kitu inaonekana, kama vile wanafanya usherati na wanapata mimba. Hata unaficha mimba, lakini wakati ukifika hiyo mimba lazima itaonekana. Hiyo mimba huwa inaonekana, yaani lazima itabisha nguo, itapiga nguo, itaonekana. Hakuna mambo ya siri. Siri zinafanyiwa katika siri, lakini zitasimama na zitaonekana wakati moja. Basi tubu dhambi zako, wacha dhambi. Wengine wanabadilisha wanaume kama nguo, kubadilisha wanawake kama nguo. Hiyo ni usherati na uzinzi, ya kwamba wewe sio wa mwanaume mmoja, wewe sio wa mwanamke mmoja, wewe uko na wanaume wengi na wanawake wengi. Tubu dhambi zako na ubadilike, ili Yesu akakuokoe, usije ukakufa, usije ukahukumiwa katika hukumu ya washerati, wazinzi na wale wanaruka mipaka. Wengine wanalala na wanaume kwa wanaume. Tubu dhambi zako, okoka, badilika, usije ukatiwa ziwa katika moto, usianguke katika hukumu. Wengine wamekataa ndoa halisi ya Mungu, wanataka waoe watu wa jinsia moja, msichana anaoa msichana. Hiyo ni dhambi, hiyo ni najisi mbele za Mungu. Mwanaume anaoa mwanaume, hiyo ni najisi mbele za Mungu. Munaruka mipaka, hiyo ni najisi, ni kitu mbaya, na mtakuja kuhukumiwa. Ndiyo Mungu anataka mukaweze kutubu dhambi zenyu na kubadilika na kuachana na dhambi, ili mukaweze kuokolewa, kwa sababu hukumu ya Mungu itakuwa ni kali. Hebu sikia watu wengine, ndio hawa neno linasema, na wachawi bado watarushwa katika ziwa la moto. Wale wanaenda kwa wachawi, wale wanaenda kwa waganga, watakuja kuhukumiwa na watarushwa katika ziwa la moto. Mshahara ya uchawi, mshahara ya uganga uganga, mshahara ya ushirikina ni katika moto ya milele na milele. Ikiwa umeenda kwa waganga, kwa wachawi, tubu na ukaweza kukiri hizo dhambi, maana usipofanya hivyo, ndugu mpendwa, utakuja kuhukumiwa. Siku ya leo watu wengi wameenda kwa waganga ndio kazi zao zifanikiwe, wengine ndio wapate watoto, wengine wameenda kwa waganga ati ndio Watajirike, na unasahau mshahara ya kwenda kwa waganga na wachawi ni katika ziwa la moto. Kwa hiyo ndugu mpendwa, unastahili kutubu na kuachana na hiyo mambo ili ukaweze kuokolewa na kufunguliwa na Mungu, kwa sababu mshahara ya kwenda kwa wachawi ni katika mateso ambayo ni ya hukumu ya Mungu. Wengine wanaiba mabwana ya wenyewe kupitia uchawi. Unafunga mwanaume wa wenyewe, unafunga baba wa mtu na uchawi. Unaenda unanunua tomete na unafunga mwanaume na miti ya uchawi. Tubu dhambi zako, tubu dhambi zako na urudishe mwanaume wa wenyewe. Wewe umeiba mwanaume, wewe umeiba mke wa mtu, na unajua umeiba, hata umetumia uchawi. Tubu dhambi zako na urudishe mali ya wizi, rudisha mali ya wizi, rudisha mke wa wizi, ili ukaweza kuokolewa, upate rehema kwa Mungu, naye Mungu atakubariki. Neno linasema ya kwamba hata wachawi hawataona ufalme wa mbinguni, bali watubu na waokoke na waache kuroga watu na kuharibu watu, kwa sababu watu wengine walirogwa, wengine wamekuwa wenda wazimu kwa sababu ya mtu aliyemroga. Wengi ambao wanaroga ni watu ambao wako na wivu. Wenye wivu hata wanakaa kama wachawi. Ukiwa na wivu unakaa kama mchawi na unafanyia mtu mwingine vibaya kwa sababu uko na wivu ndani yako. Tubu dhambi zako, wachana na uchawi ili ukaweze kufunguliwa na kuokolewa. Mambo ya uchawi huwa inaisha na huwa inakutesa mwishoni. Shetani hana vitu zake za bure, lazima atakuja kuchukua zile vitu na utalipa na damu, damu ya watoto wako. Ndio unaona wale watu huwa wanaenda kwa wachawi wengi, lazima watakuja kuwa wenda wazimu, watoto wao watakuwa wenda wazimu kwa sababu walienda kwa wachawi. Maana uchawi utashindwa, uchawi hautashinda, uchawi lazima utashindwa, maombi lazima itashinda. Wakati uchawi utashindwa na maombi, hiyo uchawi itakurudia na utakuwa mwenda wazimu. Wewe ndiye utafilisika kama vile ulitaka watu walifilisike. Wacheni kupelekana kwa wachawi, kwa sababu utakuja kuhukumiwa katika hukumu ya Mungu. Ndugu mpendwa, hebu sikia. Na wengine ni hao waabudu wa sanamu. Watu wote wanaabudu sanamu hawataurithi ufalme wa mbinguni. Unaabudu sanamu na unasema hiyo sanamu ni Mungu, unasema hiyo sanamu ni Yesu. Mungu anasema utubu, maana waabudu wote wa sanamu watatiwa katika ziwa la moto. Watu wengine ni waongo, waongo wote. Watu wamejifunza kuongea uongo, ya kwamba hauwezi kuongea ukweli. Sasa kumekucha, unaendelea na kuongea uongo, unadanganya mtu, unamwambia kuna kazi na unamwambia atoe pesa, lakini kumbe ni uongo. Unaongea mambo ya uongo, unasema uliona, unasema ulifanya, unasema alifanya, lakini unajua ni mambo ya uongo. Tubu dhambi zako, maana waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa ambalo ni la moto, ambalo ni Jehanamu, ambalo ni mauti ya pili. Waongo wote watakuja kuhukumiwa na kutiwa katika ziwa la moto. Usije ukawa mtu wa maongo. Jifunze kuongea ukweli, ujifunze kuongea ukweli, na ukweli utakuweka huru. Lakini unapoongea uongo, hiyo uongo itakuhukumu na watu hawatakuona ukiwa mtu ambaye ni mkweli.
Kwa sababu wakati hiyo uongo itapatikana, nakwambia huyo mtu hatakupenda, huyo mtu hatakutumainia tena, kwa sababu umekuwa muongo. Uongo huwa unavunja urafiki, urafiki wako na Mungu huwa unavunjwa na uongo, maana Mungu hapendi waongo, na Mungu anasema waongo wote watatupwa kule jehanamu, kwa sababu shetani ndiye muongo na ndiye baba ya waongo wote. Wakati ambapo unaongea uongo, baba yako sio Mungu aliye hai, baba yako ati ni shetani, maana shetani ndiye muongo na ndiye baba ya waongo wote. Ndiye alianza na maongo, akaanza kudanganya Adamu, yaani ndiye yule huwa anatumia uongo. Jifunze kuongea ukweli. Wewe umesema mambo ya uongo, kiri, enda uambie huyo mtu ulimudanganya, mwambie yale yote ilikuweko, maana hiyo uongo itafanya utiwe katika ziwa la moto. Hiyo uongo itafanya uhukumiwe. Tubu dhambi zako na uachane na kuongea uongo. Hii ulimi umepatiwa ni kidogo, lakini hii ulimi itafanya utiwe motoni. Badilika. Neno linasema waongo wote ni katika sehemu lile liwakao kwa kiberiti, na hao ndio watu ambao watakaotiwa au watakaorushwa mahali pale katika ziwa la moto, na hiyo moto itakuwa ni milele na milele, sio moto ambao ni ya dakika 2. Biblia inasema ni moto ambao ni ya umilele. Na kama unataka kujua hiyo, iko katika kitabu ambacho ni ya 25, Mathayo 25 pale 46 inasema hivi, hebu sikia: na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Sikia, itakuwa ni adhabu ya milele, kuteseka ya milele, kuteseka ya milele, moto ya milele, sio ya miezi 3, miaka 3, ni kuteseka milele na milele. Watu hapa duniani hawakai milele, huwa wanakaa miaka 40 wanakufa, miaka 70 wanakufa, lakini baada ya kifo unaingia katika hukumu ya uzima wa milele au mateso ya milele. Miaka 40 katika kwa moto sio kitu, maana ni miaka isiyokuwa na kikomo, miaka isiyokuwa na mwisho. Sikia, miaka ambayo haina mwisho, unateseka na hakuna mwisho, hakuna kutulia, hakuna tumaini ati utatoka kwa moto siku moja. Hakuna, ni kuteseka milele na milele. Hivyo ndivyo maandiko inasema, na hao watakwenda katika kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Ndiyo maana ndugu mpendwa, katika maisha yako kila kitu unachofanya fanya ukiwa umeogopa Mungu, sio umeogopa wanadamu. Fanya ukiwa umeogopa Mungu, kwa sababu huyo Mungu ndiye atahukumu. Kama ni kuogopa, ogopa Mungu, maana huyo ndiye anahukumu na huyo ndiye anaweza kukuua na auwe na roho yako airushe jehanamu. Usiogope yule ambaye anaua mwili, bali ogopa yule ambaye anaweza kuua mwili na pia arushe roho yako katika motoni. Ogopa Mungu, usije ukafanya mambo ati kwa sababu watu wanakuona. Fanya mambo kwa sababu Mungu anakuona. Usije ukaongea kwa sababu watu hawakuoni. Ongea kwa sababu Mungu anasikia. Wacha kufanya mambo ukiogopa wanadamu, kwa sababu itakuja kukuhukumu na utakuja kuaibika. Ndugu mpendwa, Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kujilinda, kuangalia jinsi tunavyoenenda, maana hizi siku ni siku za nyakati za mwisho, na ni wakati ambapo shetani Amejiinua sana na anataka kila mtu akaweze aingie motoni. Shetani anataka uingie motoni. Shetani hataki uingie mbinguni. Shetani anataka ukuje uhukumiwe. Ndiyo maana anakuongoza katika dhambi. Hata hiyo mwili yako inakuongoza wapi? Mwili haiwezi kukuongoza mbinguni. Mwili itakuongoza katika uharibifu, maana mwili itaharibika na itaoza. Da, ndugu mpendwa, wache kufuata hisia za mwili, usije ukafuatana na wanadamu. Tii Mungu, fanya vile Mungu anasema. Wache kufuata vikundi. Hizo vikundi mutachomeka nazo kwa moto. Toka katika vikundi hizo ili ukaweze kuokolewa. Toka katika vikundi za ulevi, toka katika vikundi za uovu, toka katika vikundi za wizi. Wewe ndiye unaiba, unangojea kuwe usiku uende uibe katika mashamba ya watu. Wewe ndiye unaenda kuiba mashamba. Wacha wizi, toka katika hizo vikundi ili ukaweza kuokoa nafsi yako, maana mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni moto ya milele na milele. Mungu hataki yeyote akaweze kupotea, bali anataka wote wakaweze kuokolewa na kupewa wakati wa kutubu. Ndiyo Mungu anakupa wakati, ndio unasikia Injili ili ukaweze kuachana na hayo na hiyo njia, na ndio ukaweze kuokolewa. Biblia inasema ya kwamba kuna njia ambayo inaonekana mzuri machoni ya mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni motoni. Kuna njia ambayo inaonekana mzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni motoni. Njia ya usherati, njia ya ukahaba, njia ambayo ni ya uongo, ya kuvuta bangi umejificha, njia ya kuvuta masigara, hiyo njia ya pombe, hiyo njia ya wanawake na wanaume, hiyo njia ya kufanya mambo hayo, hiyo njia inaonekana ikiwa mzuri, maana watu wengi wanapenda, hata mnafurahia, hata huku na marafiki, lakini mwisho wa njia hiyo ni katika moto ya milele na milele. Oh, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuachana na dhambi ili ukaweze kuokolewa, kwa sababu Yesu anakupenda na Mungu anataka tuokolewe. Maana kuna njia mbili, njia pana ni njia iko na watu wengi, maanake ni njia ya dhambi, ni njia ya kukosa kuamini, ya kwamba wewe unasema hauamini, haujaokoka, haujatubu, haujawachana na hiyo mambo. Hiyo ni njia pana, njia ya kutembea uchi, njia ya kutembea na nguo fupi fupi, nguo ambazo zinaonyeshana mwili yako, yaani njia hiyo ya ukahaba, ukahaba wa maguo, wa mavazi. Hiyo inaonekana ikiwa mzuri, maana wanawake wasichana wanataka kuvaa hivyo wote, lakini hiyo njia mwisho yake ni katika moto, ni katika hukumu. Toka katika hiyo njia ukaweze kuokolewa, na Yesu atakubariki. Dakika hii Jehanamu imefunguka na imepanua mdomo yake yote. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha Isaia tunapokuja kumalizia. Kitabu cha Isaia 5:4 inasema 14, Isaia 5, Isaia 5:14. Usikie vile Jehanamu imeendelea na kupanua mdomo yake. Jehanamu iko na mdomo. Hebu sikia. Jehanamu iko na mdomo, na hiyo mdomo inapanuka kila siku. Kwa vile wanadamu wanaendelea na kufanya dhambi kila siku, nayo Jehanamu inapanuka kila siku. Hiyo ni kweli. Soma Biblia inasema hivi, 5:14 Isaia anasema, kwa hiyo kuzimu kumeongezeka tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia zao, naye pia afurahia miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Oh, hebu sikia ya kwamba kuzimu kumeongezeka, kuzimu kumeongezeka na tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi. Ate kuzimu, Jehanamu, kuzimu kumefungua kinywa bila kiasi, imefungua kinywa yake au mdomo yake bila kiasi, bila kiasi, bila kipimo. Na inasema na watu wanaingia huko, watu wakubwa, watu wenye sifa, watu wenye shahada, watu wenye masomo, watu wanajifanya wanajua, wanaingia kule kwa kuzimu. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake, kumepanua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao, oh, wingi wao wale wataingia kule kuzimu, wingi ni watu wengi, ni watu wengi kama mchanga ya bahari, watashuka na kuingia humo, kwa maana walimkataa Mungu, walikataa sheria za Mungu, walikataa kuongozwa na Roho, walikataa kuokoka, walikataa kutembea katika utakatifu. Ndugu mpendwa, kuzimu imeongezeka dakika hii, katika nyakati hizi. Hata kuna makanisa ambayo imekuwa ni kama kuzimu, milango ya kuzimu ambayo watu hawahubiriwi ukweli, wanahubiriwa tu mambo ya dunia hii na uongo uongo na uchawi uchawi kanisani. Hiyo ni kuzimu imefungua mdomo yake kule. Hiyo ni kuzimu imepanuka. Nakuta kwamba watu wako kanisani lakini bado wanafanya dhambi. Bado uko kanisani lakini uko katika hali ya dhambi, bado unashiriki mambo mabaya na unasema uko kanisa, na kule watu hawaambiwi, wanasema kuja vile ulivyo. Mchungaji hakuna kukwambia ukweli. Hiyo ni kuzimu imepanua mdomo yake na inawameza polepole. Watu wanakufa wakidhani wanaenda mbinguni, kumbe wanaenda jehanamu. Maana makanisa mengi leo imekuwa ni milango ya shetani, milango ya kuzimu ya kupeleka watu jehanamu. Unasikia milango, milango ya usherati, milango ya ukahaba, milango ya utapeli, milango ya uongo na ufisadi kwenye madhabahu. Madhabahu mingi imenajisiwa, madhabahu mingi imepakwa uchafu, na madhabahu ikinajisiwa inakuwa ni mlango ya shetani, inakuwa ni mlango wa jehanamu. Waliomo mahali pale wanakuwa wakipelekwa jehanamu, sio mbinguni, maana madhabahu imetiwa uchafu na shetani ameingia kule na anafuga watu akielekeza jehanamu. Ndugu mpendwa, bila usafi, bila utakatifu, hakuna mtu atakayemuona Mungu. Iweni na amani na watu wote. Wewe ambao umeweka mtu kwa roho yako, toa mtu katika roho yako. Wewe ambao unasema hauwezi kumsamehe, musamehe. Neno linasema kama hautasamehea na wewe hautasamehewa. Hebu jiulize, ni mara ngapi unakosea Mungu? Ni mara ngapi unakosea Mungu halafu unasema hautasamehea? Ukikosa kusamehea mtu na wewe hautasamehewa. Samehea rafiki yako, samehea rafiki yako, samehea jirani yako. Penda jirani yako, penda adui yako. Samehea mume wako, samehea bwana wako, samehea watoto wako.
Maana ukikosa kusamehe nawe hautasamehewa na utarushwa jehanamu. Jehanamu katika hukumu ni watu ambao walikuwa wamebebanisha, watu ambao hawakuwa wanapenda amani, watu ambao hawakuwa wanapenda msamaha. Walitaka kuwatesa wengine kwa kuwafunga kwa roho zao na midomo yao. Tubu na utafute amani ili ukaweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Na hapo Yesu akasema ya kwamba ikiwa mguu yako ndio itakufanya utupwe motoni, basi ni afadhali ukate mguu yako kuliko uingie kwa moto juu ya hiyo mguu. Yesu alisema hivi, ndivyo alisema hivi, na yeye alisema hivi, na mkono wako ukikukosesha ukate, afadhali kuingia katika uzima wa milele ukiwa hauna mkono, maana utarejeshewa, kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambapo kwenye funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Kuna funza huko, na inasema na afadhali na mguu wako ukikukosesha ukate, na afadhali kuingia katika uzima ukiwa kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa jehanamu, ambapo huko moto haizimiki na ambapo humo funza wao hawafi. Lakini afadhali na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa jehanamu, kule ambapo moto hauzimiki wala funza hawafi. Mungu anasema ni afadhali, ni afadhali, ni afadhali ung'oe. Kama ni jicho lingefanya uingie jehanamu, lingefanya uingie kwa moto, lingefanya ukose kuingia mbinguni. Kama ni jicho, kama ni mguu, ni mkono, ni afadhali ung'oe, ni afadhali ung'oe ili ukaweze kumuona Mungu, usije ukachomeka, kuliko uingie kule kwa moto ukiwa na hiyo jicho yako na ukijua ya kwamba hiyo jicho ndiyo ambayo ilikuwa inakukosesha. Sasa hiyo jicho inaweza kuwa ni kazi ambayo unafanya, hiyo mguu inaweza kuwa ni marafiki ambao unaenda na wao, hiyo mikono inaweza kuwa ni kitu ambao unapenda sana. Afadhali wachane na marafiki na wewe uokolewe kuliko marafiki halafu uchomeke. Afadhali uachane na kazi zingine, kama hiyo kazi ni kazi mbaya, ni kazi ya wizi, ukora, ukahaba, uongo, ufisadi, ni afadhali kuiacha ili ukaweza kuokolewa kuliko hiyo kazi halafu ukose kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, wa mshahara ya dhambi ni katika kifo ya pili ambayo ni mauti. Neno linasema roho ya yule ambaye huwa anatenda dhambi, hiyo roho itakufa na hiyo roho itatiwa kule katika motoni. Ndiyo maana Yesu alikuja ya kwamba wote watakaomwamini wasije wakapotea, bali wakawe waupate uzima wa milele, bali waweze kuokolewa. Yesu alileta upendo, Yesu alileta msamaha, Yesu alileta njia, ikawa aliye atakayemwamini atapata uzima, hatapata kuhukumiwa, bali ataokolewa. Ndugu mpendwa, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuwa na uhusiano na Mungu, Kuweni na uhusiano na Mungu, na Mungu hatawaacha hata milele na milele. Maana Mungu ako na haja na nyinyi. Mungu ako na haja na roho yako. Mungu ako na haja na maisha yako. Mungu hakutakii mabaya, bali Mungu anataka ukaweza kupata uzima wa milele. Bali shetani yeye ni mwizi, amekuja kuua, kuharibu, kuchinja na mwishoni utupwe motoni. Lakini Yesu alikuja kuokoa ili usije ukaangamia. Na ndio akasema yeyote atakayemwamini atubu dhambi zake, abadilike, aokoke na achane na uovu, huyo mtu ataokolewa. Lakini yeyote atakayekosa kuamini basi atahukumiwa. Nataka niombe katika jina la Yesu. Neno limesema iwapo yeyote hakupatikana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto, ambao ndio mauti ya pili. Ndugu mpendwa, jiandikishe jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Inawezekana jina lako liko katika mitandao, liko katika Facebook, uko katika WhatsApp, uko katika group, uko katika uko na huduma. Lakini je, jina lako liko katika uzima wa milele? Maana ikiwa yeyote hakupatikana jina lake limeandikwa, alitupwa katika ziwa la moto. Ni wakati wa kuokoka na wa kutubu. Uokoke namna gani? Kuokoka ni kumkiri Yesu, kumwamini Yesu, kutubu dhambi zako na uombe msamaha kwa Mungu na pia kwa wanadamu wale umewakosea, na kisha hapo ubatizwe kwa jina la Yesu na utaokolewa. Maana neno inasema mwanadamu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hata urithi ufalme wa mbinguni. Maana Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha. Waache tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenye nguvu na utukufu, twaja mbele zako tukinyenyekea, tukitubu dhambi na makosa. Bwana Yesu, tusamehe dhambi na makosa yote tuliyotenda, yote tumefanya. Wasamehe watu wako na waoshe kwa damu yako Yesu. Wahurumie Bwana, watenge katika dhambi, matendo hayo ambayo watu wanafanya Bwana, ambayo hayakupendezi. Naomba katika jina la Yesu Bwana ukaweza kuwasafisha na kuwatenganisha na matendo hayo maovu katika jina la Yesu. Watenge watu wako na uovu, watenge watu wako na dunia, watenge watu wako na dhambi katika jina la Yesu. Naomba uwaokoe, naomba wafungue waliofungwa na maroho za pombe, waliofungwa na maroho za ulevi, waliofungwa na maroho ya bangi, na wafungulisha katika jina la Yesu. Waliofungwa na uchawi, waliofungwa na ukamba na uasherati, Baba, na wafungulisha katika jina la Yesu. Wafungue watu wako, watakase, watenganishe na uchafu na uovu katika jina la Yesu. Mungu Baba wa majeshi, wahurumie wanawake, wahurumie wanawake, wahurumie wanaume, hadi vijana, watoto, na ukawaokoe katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wewe mwenye upendo, wewe mwenye neema, wafungue watu wako na ukawabariki. Wape maisha ya ukweli, maisha ya usafi, maisha ya kukuogopa na kukuabudu katika jina la Yesu. Mungu Baba wa majeshi, tunabarikisha hii wiki katika jina la Yesu. Tunabarikisha siku ya leo kwa jina la Yesu. Kila mitego yote iliyopandwa na yule muovu na ivunje na iharibu. Maroho za ajali, maroho za mikosi, maroho za kuua na kuuana, za umwagaji wa damu, Naikemea na isambaratisha katika jina la Yesu. Mungu Baba wa majeshi, tunabarikisha kijiji hiki, nabarikisha viongozi, nabarikisha watu wako, hata wale wanaenda kwa mashamba, wanaenda kwa kazi zao, na wabarikisha katika jina la Yesu. Watangulie, enda mbele zao katika jina la Yesu. Tunabariki siku ya leo, na ninaomba ushindi, ushindi wa ulimwengu, ushindi wa dhambi, maisha safi, maisha yenye baraka, maisha yenye upendo, maisha yenye ukweli, maisha yenye kuabudu Mungu katika jina la Yesu. Wabariki watu wako na uendelee na kuwahifadhi katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, wale wagonjwa naomba uwaponye kwa jina na damu ya Yesu. Wale ambao Baba wamefika mwisho, naomba ukaweza kuwakwamua na ukawatia nguvu katika jina la Yesu. Wale wanatafuta kazi, naomba ukaweze kuwabariki na kazi kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ni asante Mungu wa majeshi, tunakuinua, tunakuenzi, tunakutukuza, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Ni katika jina la Yesu, jina safi takatifu, tunaomba, tunaamini. Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman Peter ETV official channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.